Na hata sisi wanaume pia tulinufaika kwa sababu tulijielewa vizuri ni kwa nini mara nyingine tunakaa jinsi tunavyokaa. Nataka tu nitamatishe kwa kusema hivi katika fundisho hilo la wanaume ya kwamba mwanaume anaposimama hivi tu, mwanaume akisimama hivi vile nimesimama hapa mbele, anabeba four generations. Four generations. Ndio maana Mungu akasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba ikiwa utasikiza sauti yangu na kutii maagizo yangu, nitakubariki mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Haleluya. Kwa hivyo mwanaume, ikiwa utakubali kutii sauti ya Bwana, na kuhakikishia generation yako itabarikiwa. Some of you mmebarikiwa si kwa sababu kuna kitu ya maana mmefanya. Babu yako alifanya kitu, your grandmother alifanya kitu, ndio maana umebarikiwa. Na wewe pia tafutia watoto wako mibaraka, tafutia wajukuu wako mibaraka. Tenda yaliyo mazuri, kaa katika Kristo, weka legacy yako vizuri as a man and as a woman, na utaona mibaraka katika hiyo your lineage, hiyo itakuwa vizuri. Kwa hivyo wanaume, hiyo ni challenge. Tunapotoka pale nje na kutafuta pia, Mungu anasema ako pamoja nasi na hatatuacha, atatuongoza na atatubariki.